Moyo uliopondeka Bwana hutaudharau. Bwana, tuko hapa tusaidie. Bwana, tuko hapa tuwezeshe. Pokea sifa Bwana na utukufu. Oh, haleluya. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka hutadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo ulio
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau.
utadharau.
Ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Kiu yangu ni haja yangu, nifanane na nifanye kama wewe, unifinyange, unifinya, nifanye, nifanye kama wewe,
Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange.
unifinya, nifanye, nifanye kama wewe,
Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange.
unifinya, nifanye, nifanye kama wewe unifinyange.
Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange.
Baba, tunakushukuru tena kwa uwepo wako. Tunakushukuru kwa nguvu zako mahali hapa Bwana. Tumekuja mbele za uwepo wako, tumekuja kusikia neno lako. Naomba Bwana ukakutane nasi Bwana. Naomba Bwana ukatuhudumie siku hii ya leo Bwana. Tumekuja kufundishika na wewe. Tumekuja kuhudumiwa na Roho wako Mtakatifu. Tumekuja kubadilishwa na Roho wako Bwana. Tunajisalimisha kwako Bwana, pokea sifa Bwana, pokea heshima zote, maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Roho Mtakatifu tawala mahali hapa. Roho Mtakatifu tawala mahali hapa. Roho Mtakatifu tawala neno lako. Heshima zote na sifa ni kwako. Asante maana umesikia na kutenda, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Patia Yesu makofi, engeza makofi, engeza makofi. Amen, amen. Praise Mungu awabariki na kuomba tukae pale ambapo uko kwenye kiti chako. Na wasalimia nyote katika jina la Yesu, amjambo. Na wakaribisha wale ambao wanatufuatilizia katika mtandao. Tuko Soul Harvest hapa Abundant Life Center Taveta, Kenya. Tunakuja na neno la Mungu. Jina langu ni Reverend Samora Kitengi, na asubuhi ya leo Mungu anataka anene nasi tena kututia nguvu katika hatua nyingine ya imani na katika pia kumtafuta. Na asubuhi ya leo kama kanisa tumekuwa katika kipindi cha kufunga na kuomba. Kuanzia Jumatatu tunaenda kwa siku 21, na Mungu ametutia nguvu ikiwa leo ni siku yetu ya 7. Na Roho Mtakatifu akaweka ndani ya moyo wangu kwamba tukahimizane, tukaweze kutiana nguvu na kukumbushana katika eneo la maombi na kufunga. Alafu haswa zaidi nitakuwa ninakazia zaidi sana katika kufunga. Kwa hivyo naongea kuhusu kufunga na kuomba. Sasa wengi tunaelewa maombi sana, lakini Wengi pia hatujaelewa sana siri ambayo ipo katika kufunga. Sasa nitakuwa sana unasikia nikiongea kuhusu kufunga, lakini nataka katika akili yako nyuma, tunapoongea kuhusu kufunga, uelewe ya kwamba si kufunga peke yake, bali ni kufunga na kuomba. The prayer aspect must be realized. Ya kwamba hatufungi tu kwamba hatuli chakula, lakini hatuli chakula lakini pia tunaomba. Kwa hivyo ninapoongea kuhusu, utasikia natia mkazo sana kufunga. Nataka kwa akili yako ukumbuke pia kuna maombi. Ni sawa? Geukia mwenzako mwambie, anapofundisha kuhusu kufunga, kwa akili yako kumbuka maombi. Kwa hivyo si kwamba nimetenganisha, ni vitu vinaenda pamoja, maana kufunga kusipokuwa na maombi ni hunger strike, ni njaa, ni umejinyima chakula, umejitesa. Sasa unaacha chakula lakini unapeana muda, ule muda pengine ungekuwa unakula chakula, ule muda unampea Mungu kwa maombi. Kwa hivyo nataka iwe clearly, when we speak about fasting, hatuongei fasting peke yake, tunaongea kufunga na kuomba. Sema kufunga na kuomba. Lakini zaidi sana maombi watu wanaelewa sana, lakini nitatia mkazo katika eneo la kufunga. Si ni sawa? Maana kuna nguvu kubwa sana katika kufunga. Aha. Kingine ambacho ningetaka kusema ni hichi. Kwa hivyo ujumbe wa kichwa changu nitaweka the mysteries of prayer and fasting. The mystery of prayer and fasting. Siri iliyopo katika kuomba na kufunga. Siri iliyopo katika kuomba na kufunga. Na tunaposema ni siri, ni kwamba kuna vitu vingine ambavyo watu hawaelewi kuhusu kuomba na kufunga. Na ndiposa leo Mungu atatusaidia tukajifundishe, tukapate ufahamu wa haya mambo ambayo mengine hatuyajui. Ndio maana nikasema tunajifundisha siri za kufunga na kuomba. Na uelewe hivi, shetani hatamani uelewe nguvu ya kuomba na nguvu ya kufunga. Na shetani hapendi pia watu wanaofunga na kuomba. Kwa hivyo hili ni somo ambalo shetani kama angeweza angekuwa amekuzuia usisikize, kwa sababu anajua kuna kitu ambacho kinafanyika wakati unapoomba na wakati unapofunga. Sasa neno letu la msingi litatokea kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 17 mstari wa 21. Na naomba Stella ungepewa pia microphone nisaidie kusoma vifungu fulani. Mathayo 17 mstari wa 21, hiyo nitasoma. Alafu nikwambie kitu ambacho kitakuwa msingi, alafu kisha tutaendelea. Sasa kabla ya kusoma huo mstari, maana hatuna muda mrefu wa kusoma hiyo story, ni kwamba kuna watu kulikuwa na mkutano na kuna mtu mmoja ambaye alimkuja na kumfuata Yesu na kumletea mtoto wake na kumwomba kwamba tafadhali naomba umuombee mtoto wangu, maana yeye hushikwa na pepo akaanguka, ni kana kwamba alikuwa na kifafa. Kwa hivyo akamletea Yesu, akamwambia hivi, nimemletea Yesu, tumemkuletea mtoto huyu, maana wanafunzi wako tumewapatia mtoto, wamejaribu kuomba, wamejaribu kukemea, na lakini mtoto hajasaidika, bado pepo hajatoka. Sasa Yesu akawaambia mleteni. Alafu Yesu akamwombea yule mtoto na akakemea ile pepo ikaondoka. Yesu akaongea kuhusu kizazi ambacho hakina imani. Hasa baadaye wanafunzi wa Yesu wakamfata Yesu kando, maana Hawasingetaka kuuliza maswali hayo wakiwa na makundi ya watu, maana watu walikuwa tayari wana maswali na wao. Inakuwaje mmekuwa na Yesu na wakati tumemletea mtoto muombee, mumeshindwa kumwombea na kukemea pepo, na Yesu amekemea pepo akatoke? Sasa walikuwa wana hekima. Wakati ule mkutano umeshaenda, wakaenda kando, wakamwambia, hebu Yesu tuelezee ni nini ambacho kilifanyika, maana tulikemea pepo na huwa tunakemea wanatoka, lakini kwa nini leo tumekemea pepo hatoki? Sasa ndipo huo mstari wa 21, Mathayo 17 mstari wa 21, Yesu akawaambia hivi, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Akawaambia namna hii, hii design haitoki ila kwa kuomba na kufunga. Hasa kuna kitu Yesu alikuwa anajaribu kuwafundisha wanafunzi wake, ya kwamba ni kweli mnajua kuomba, lakini katika maisha yenu maombi peke yake hayatoshi. Kuna muda mtahitaji na kufunga ili muongezee nguvu kupambana na viwango vya vita. In other words, in this life kuna battles, kuna vita unaweza kupambana navyo kwa maombi peke yake, lakini kuna vita vingine ambavyo huwezi kupambana navyo na maombi peke yake. Kuna levels ya vita, levels za battles ambazo utahitaji maombi na kufunga. Na ndiposa wakati wanakemea pepo, pepo alikataa kutoka, kwa sababu hiyo level ilihitaji kufunga. Hasa ndiposa nataka kusisitiza umuhimu wa kufunga, ya kwamba wewe Mkristo uelewe ya kwamba ni vema umejua kuomba, lakini ukajifundishe ndani ya maisha yako, kando na kuomba, jifundishe pia kufunga. Wacha kufunga iwe sehemu pia ya maisha yako, maana kuna vitu huwezi kuvishinda. Sikiza, kuna vitu huwezi kuvishinda na maombi peke yake. Huyu ni Yesu aliwaambia sampuli hii. Sasa sijui battles unazo deal nazo, sijui sampuli ya vita ambavyo mama umekuwa ukipitia, lakini huenda ikawa umeomba sana, kile unachohitaji ni uongeze nguvu mpya, na nguvu yenyewe inapatikana katika kufunga. Ndiposa Mkristo ambaye atatembea katika ushindi si Mkristo ambaye atakula kuanzia Januari mpaka Disemba. Chakula najua ni kizuri, lakini kama utatembea na Mungu, kama utaona nguvu za Mungu, ni lazima tufike mahali pa kuelewa kuna sehemu ya kufunga. Na usingojee utangaziwe kanisani ufunge. Geukia mwenzako mwambie usingojee kanisani utangaziwe kufunga. Hii inatakana itokee kwako wewe mwenyewe, uelewe umuhimu wa kufunga. Usingoje tutangaze kanisani, usingoje tutangaze siku 21. Wewe binafsi, kuna vitu, kuna vita ambavyo hutatoboa kwa maombi peke yake. Itakubidi saa ingine ukatae chakula ili umuombe Bwana aingilie kati hali yako, aingilie familia yako, aingilie biashara yako, aingilie huduma yako. Kuna sehemu ya kufunga. Amina, hakuna maana tunaongea kuhusu chakula. Wacha niwaambie kitu kimoja na chakula. Hichi chakula unakula, I came to discover this. Food is very spiritual. Chakula. Kando ni physical, unaona ni tonge la ugali. Lakini lina uroho ndani yake.
Sikiza, mwanadamu wa kwanza kuanguka alianguka kwa sababu ya nini? Mlo. Bwana asifiwe. Nini? Chakula. Esau alianguka kwa sababu ya nini? Sema chakula. Mathayo ukisoma inasema siku za mwisho watu watakuwa wakila na kunywa. Bwana asifiwe. Chakula, hiyo ni somo lingine. Nitakufundisha chakula. Chakula. Sasa kile ninachosema ni hivi ya kwamba kuna sehemu katika wewe Mkristo ya kuelewa ya kwamba lazima ujifundishe kufunga. Lazima ujifundishe kuweka chakula kando. Na nataka kusema hivi, kufunga ni nini? Kufunga, it is that which you abstain from food for a certain period for a spiritual reason. Ya kwamba kufunga ni kujinyima chakula ama kitu fulani kwa muda fulani, umenielewa? Kwa ajili ya sababu ya kiroho. Kwa sababu unaweza ukawa umejinyima kula kwa sababu hauna pesa. Unaweza kuwa umejinyima chakula kwa sababu hauna appetite. Pengine unaweza kujinyima kile chakula kwa sababu hupendagi hicho. Kuna watu hawapendi nini? Chakula kama gani? Marahagu, beans ama chochote kile. Lakini tunapoongea swala la kufunga, biblical fasting, kufunga kwa kibibilia ni kukataa, ni kujinyima chakula ama vitu vingine kwa muda fulani kwa sababu ya kiroho. Kwa hivyo kujinyima kule ni kwa sababu kuna kitu cha kiroho unachotafuta ama unachotaka. Kwa hivyo shida si pesa, shida si kwamba chakula hauna. Unajinyima ili umtafute Mungu. Hiyo ndio biblical fasting. Sasa ndio unasemaje? Kama utafunga na hautamtafuta Mungu, afadhali uache kufunga. Narejelea, kama utafunga na hautapata muda wa kumtafuta Mungu, na kama hautapata muda wa kumwomba Mungu, afadhali uache kufunga. Kwa sababu hii ya kibibilia ni kwamba tunakataa chakula, tunanyinyima chakula kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Kwa maneno mengine, muda ambao ningetumia kujilisha, muda ambao ningetumia kuenjoy kitheri, muda ambao ningetumia kuenjoy ugali, huo muda badala yake, badala ya kula chakula, huo muda ninampatia Mungu, namwambia Mungu, wewe ni muhimu zaidi ya chakula. Muda huu nakupatia wewe, na kutafuta wewe, na kupenda wewe Mungu. That is fasting. Umeelewa eh? Kwa hivyo lazima tuweke sawa, maana kuna watu wanafunga lakini hawana muda wa kuomba. Unajitesa. Geukia mtu mwambie, unapofunga hakikisha unaomba. Sauti sijasikia. Hebu mwambie tena. Regelea tena. Shout. Mjui kushout hivyo ndio kushout. Hebu shout. Exactly. Exactly. Kinachofanya impact ni kule kufunga ambapo kuna andamana na maombi. Sawa eh?
Kwa hivyo tumejiona ni kujinyima chakula kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kuna kitu kinachofanyika. Udhihirisho wa nje ni kwamba tumekataa chakula, lakini kwa ndani kuna kitu kinachofanyika. Nataka nikwambie, we are not feeding the external, but we are feeding the internal. Wakati unapofunga ni kwamba nje haujilishi, lakini ndani unaruhusu Mungu akulishe. Maana Biblia inasema mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo pia kama tunakula kimwili, pia kiroho tunahitajika kula. Na ni wakati gani tunakula kiroho? Mmojawapo ya vyakula na wakati wa kula tunapokea ni wakati tumefunga. Na ndio hapo utagundua unapoingia katika kipindi cha kufunga na kuomba, unajikuta unapewa nguvu mpya kiroho. Sijui kama ume experience wakati umeingia kwa maombi ya kufunga na kuomba, unasikia roho yako ikiwa imetiwa nguvu. What happens is this, when you are fasting, unapofunga ni kwamba unaweka off mwili, alafu roho unaiweka on. Sikiza, sisi ni roho tulio na nafsi tunaoishi kwenye mwili. Hasa maisha yetu mengi yametawaliwa na mwili, yametawaliwa na mwili. Sasa sikiza, njia moja ya kufanya kwamba roho zetu zitawale miili yetu ni kupitia kufunga. Nafikiri hiyo point iko clear. Okay. Sawa. Nilikuwa najaribu kukuelewesha definition ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kingine pia nikwambie, nataka kukuambia ni hivi. Wakati unapofunga haumfungii Mungu. Mwambie mwenzako haumfungii Mungu. Mwambie ni wewe unafunga kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri unapofunga unamfaidisha Mungu. No. Anayefaidi wakati wa kufunga ni wewe. Geukia mtu mwambie, unapofunga wewe ndio unayefaidika. Mwambie tena, unapofunga wewe ndio unayefaidika. Kwa hivyo kufunga kuna kusaidia wewe, wala si Mungu. In fact, fasting changes you. Kufunga kuna kubadilisha wewe, kuna kufanya ukae katika mtandao wa Mungu. Na tutakapoendelea utaona kwamba kufunga kunatusaidia kusonga karibu na Mungu. Kwa hivyo kufunga kunatusaidia sisi kutuletea mabadiliko. Sasa tunapoendelea, nataka nikuambie kwa nini sisi kama kanisa na kama mimi mchungaji ninajua umuhimu wa kufunga mwanzo wa mwaka. Kwa nini tufunge mwanzo wa mwaka Januari? Maana utakuta kwa miaka ambayo imepita nyuma, kila mwaka tunaanza na maombi na kufunga. Unajua sababu ni nini? Ha? Muulize mwenzako, unajua ni kwa nini tunafungaga Januari? Si kwamba hatufungi miezi mingine, huwa tunafungaga. Lakini unakuta Januari tunaanza na maombi na mfungo ambao ni siku nyingi. Kuna sababu. Ingawaje mbele tunafunga na tunaomba. Lakini kwa nini Januari? Hiyo ndio nataka nikujibu. Kwa nini ni muhimu kufunga na kuomba mwezi wa Januari? Kwa nini ni muhimu? Yaani kwa miaka yote utakayoishi, usiwahi vuka mwaka Januari ipite kabla hujafunga na kuomba kwa ajili ya huo mwezi. Yaani in other words, na kufundisha kitu ambacho ufundishe na watoto wako.
Kuna kitu ambacho nataka nikuambie kwa nini yale maombi ya Januari ni muhimu sana sana sana, kando na kwamba utaomba na kufunga siku zingine. Sababu ya kwanza, January is a spiritual gateway. Januari ni mlango wa kiroho. Sasa mimi kwangu naangalia Januari kama mlango. Unaona ule mlango pale? Unaona mlango pale? Sasa Januari inakaa vile. So January is a door. Geukia mtu mwambie Januari ni mlango. Na unajua kazi ya mlango ni kupitisha vitu ndani na kutoa. Kwa hivyo Januari kama mlango, kuna vitu vinaweza kuruhusiwa kuingia. Na kuna vitu pia vinaweza kutoka. Kwa sababu Januari ni mlango, Januari ni lango. Mgeukie mwingine tena mwambie Januari ni lango. Kwa hivyo tunapoomba Januari ni kwamba tuna deal na kushughulikia mlango. We are dealing with the access of the year. Maana unapopita pale, huo mlango ndio unaokuongoza katika miezi mingine. Maana bila Januari huwezi fikia Februari, huwezi kufikia Machi, huwezi kufikia mwezi wa 5, mwezi wa 6 mpaka Disemba. Sasa lazima kwanza upitie Januari. And that's why we are dealing with the gate of the month. January is a spiritual gateway. Hiyo ingie kabisa. Na hii ingie na uambie na vizazi vyako. Januari ni mlango wa kiroho. Kwa hivyo tunashughulikia vitu katika malango. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, that January is the firstborn of the other month. Januari ni mzaliwa wa kwanza. Nafikiri kwa wale ambao mko hapa mnakumbuka nikifundisha kuhusu mzaliwa wa kwanza. Wangapi wanakumbuka kuhusu mzaliwa wa kwanza? Na kuna vitu niliongea about the firstborn. So Januari ni mzaliwa wa kwanza. Na chochote kinachofanyika kwa mzaliwa wa kwanza kinafuatia na wengine wengine. Kwa hivyo vile utakavyoanza mwezi wa kwanza, vile utakavyodeal na mzaliwa wa kwanza, basi wale wazaliwa wengine wanaweza pakubwa kuwa influenced by this firstborn. Anaitwa January. Sijui kama mnaelewa, lakini Januari ni mzaliwa wa kwanza. Bado tuko katika hiyo point number 1, that January is a spiritual gateway. Kwa hivyo yeye kama mzaliwa wa kwanza, kuna jinsi ambavyo anaweza kudetermine vile kunaenda. So kwa sababu gani tunaomba na kufunga pale Januari? We want to establish the way we want the year to go. Tunataka kudhibitisha, tunataka kuweka mikakati jinsi ambavyo tunatamani mwaka uende, jinsi ambavyo tunataka miezi iende. And that's why we are praying in January, kwa sababu hapa ndio mzaliwa wa kwanza. Na ni kwa sababu hiyo pia tunapoomba hii Januari ni kwamba tunaiweka wakfu Januari mbele za Mungu. Na tunapompa Mungu Januari kama wakfu kwake, basi Mungu anatawala na miezi mingine. Maana kumbuka neno lilikuwa linasema nini kuhusu mzaliwa wa kwanza? Kila mzaliwa wa kwanza, kila kinachofungua tumbo ni kitakatifu, ni changu. Ni vile hatuna muda ningekuonyesha. Unakumbuka ile andiko? Alo, hebu fanya mkono hivi. Ya kwamba kila kinachofungua tumbo, kila kinachoanza kuzaliwa ni mzaliwa wa kwanza. Na Mungu anasema ni kitakatifu na ni changu. So in other words, tunapeana Mungu mwezi wa kwanza Na tukimpatia mwezi wa kwanza, he takes care of the other months. Sijui kama mnanielewa. Tunampa mwezi wa Januari, na katika kumkabidhia mwezi wa Januari, Mungu anashughulikia na miezi mingine, maana tayari tulimpa Januari. Sijui kama mnanielewa. Tumempa Mungu Januari kumaanisha miezi ile mingine Mungu ataishughulikia, Mungu atakupigania, kwa sababu mlango tayari tumesha deal nao. Si tumeelewa hiyo point ya kwanza? Tumesema point ya kwanza ni nini? Januari ni malango. Amen. So kama kuna wakati wa kuestablish and decree, kuamua vile unataka mwaka uende, unatengeneza na Januari. In other words, you can write this: whatever controls January controls all other months. Chochote kitakachotawala Januari ndicho kitakachotawala miezi mingine. Atakaye tawala hii Januari atatawala miezi mingine. Kwa hivyo tukimpatia Mungu atawale huu mwezi, tukimkabidhia mwezi wa Januari Mungu atawale, Mungu atatawala na miezi mingine. Sijui umenielewa. Yeyote atakayetawala Januari atatawala na miezi mingine. Hebu mgeukie mtu mwambie, yeyote atakayetawala Januari atatawala na miezi mingine. Number 2, kwa nini tunaomba na kufunga Januari? We create alignments to God's will and his calendar. We create alignment to God's will and calendar. Ya kwamba tunanyorosha ama tunaambatanisha mapenzi ya Mungu na kalenda yake kwa maisha yetu. Kwa maneno mengine, Mungu ana mapenzi yake kwa ajili yako 2026. Kwa maneno mengine, Mungu ana mpango na wewe 2026. Geukia mtu mwambie, Mungu ana mpango na wewe 2026. Mwambie tena. Hasa kwa sababu Mungu ana mpango na wewe 2026, Bwana Yesu asifiwe, ambayo mipango hiyo huijui. Nikikuuliza specifically unieleweshe kwamba ni mpango gani Mungu amekupangia Mama Peter mwaka huu, huwezi kusema actually ni hii, lakini unajua Mungu ana mpango. Hasa wakati tunapoingia kwa maombi na kufunga, ni kwamba tunajiambatanisha, tunakubaliana na hayo mapenzi na makusudi na hiyo mipango na hiyo kalenda. Kwa hivyo tunapoingia maombi Januari na kufunga na kuomba, ni kwamba tunakubaliana, we agree with his will, ya kwamba Mungu una mpango na maisha yetu, una makusudi na maisha yetu mwaka huu. Bwana, kuna kalenda ambayo umetupangia. Sasa Bwana, tunanyenyekea katika kufunga, tunaingiana na kukubaliana na hiyo kalenda, tunaingiana na kukubaliana na hayo mapenzi yako. Bwana, tunakubaliana na kalenda yako. Kwa sababu gani? Wakati Mungu ana mpango, wakati Mungu ana kalenda yako, elewa shetani na yeye yuko na kalenda yake. Lakini unamwambia Bwana, ni kalenda yako tutafuata, ni mapenzi yako tutafuata, ni makusudi yako tutafuata. Tunafunga na kuomba, we agree to your will. Ndio maana tunaomba. In other words, we are raising our hands in surrender. Let your will be done. Silisemekana tunaomba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama yalivyo mbinguni. Kwa hivyo fasting and prayer Wakati wa mwanzo wa mwaka ni kwamba tunamwambia Mungu yale mapenzi ya mbinguni, yale uliyotukusudia kabla ya misingi ya ulimwengu, yale ulikuwa umetupangia kwa ajili ya jamii zetu, kwa ajili ya watoto zetu, kwa ajili ya biashara. Bwana, tunakuuliza na tunakubaliana na hayo mapenzi ya kwamba yatimie mwaka huu. That is what we are telling. Mungu ametuambia kwa neno lake kama mwongozo, it is the year of the manifestation, a season of manifestation. Kwa hivyo tunamwambia Mungu, kwa sababu ya kudhihirishwa kwetu, kwa sababu ya wewe Bwana kututangaza na kutufunua, tunakubaliana na hayo mapenzi na tunasema Bwana tusaidie. Tunakubaliana na kalenda yako. Inua mkono, sema Bwana Yesu, asante kwa 2026. Nakubaliana, sisikii sauti, nakubaliana na mapenzi yako, nakubaliana na kalenda yako. Chochote ulichonipangia mwaka huu, wacha kitendeke kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Pigie Yesu makofi. Kwa nini unaomba Januari tena kwa muda mrefu? Sikiza, intensity pia ina mata. Maana ile kufuatilizia kwa muda mrefu pia ina mata, ina uzito wake. Cha tatu, ni nini ambacho kinafanyika tunapofunga na kuombea Januari? It is that we interrupt Satan's plan. Ndio hiyo sasa. Tukiomba na kufunga tunaharibu ile kalenda ya shetani. Kile ambacho alikupangia kwa ndoa yako mwaka huu. Pengine kwa kalenda yake amepanga mwaka huu muachane. Pengine mwaka huu amepanga kuharibia maisha yako, watoto wako wachanganyikiwe. Lakini tunapoanza Januari kuomba na kufunga ni kwamba we interrupt every calendar of the enemy. Hey, unasikia? Tunakata kila kalenda na maneno yoyote ambayo shetani amekupangia kinyume na afya yako. Wengine huwezi jua, pengine amekupangia tunapoendelea ujikute umelazwa ama upimwe ugonjwa fulani upatikane, uambiwe na daktari uko na kansa. Chochote adui alichokupangia kupitia maombi haya ya Januari, tunakata hiyo kalenda, tunakata hizo ripoti alizokupangia za kiafya, tunakata. Fanya hivi. Ai, wewe nao unakaaje? Fanya hivi, sema tunakata kila kalenda ya shetani kwa afya yangu mwaka huu. Mipango ya shetani, kalenda yake tunaikataa, kinyume na ndoa yangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na biashara, tunakataa kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. So when we are praying, tunadili na vitu muhimu hapa. Tunapanga tarehe. Hey. Tunapanga vile kutaenda. Sikiza, nataka nikutangazie, ukiwa mwaminifu katika maombi haya, sikiza, hautapangwa na shetani. Hujanisikia? Nasema ikifuatilizia umuhimu wa maombi haya, natangaza shetani hatakupanga. Nasema shetani hatakupanga. Tunakataa kupangwa na shetani. Sisikie sauti. Sema tunakataa kupangwa na shetani. Tushajua siri sasa, hatukai wajinga wajinga mazuzu. No, tumekataa kupangwa na shetani. Sikiza, tunamwambia shetani hatupangwangwi. Si umesikianga? Hatupangwangwi. Shetani aelewe ya kwamba hatapanga maisha yako. Kuna Jehova anayepanga maisha yako. Kuna Jehova anayepanga watoto wako. Kuna Jehova anayepanga biashara yako. Mwaka huu unapofunga na kuomba, hautapangwa na shetani. Tumekataa kupangwa na adui. Sikiza, we will not dance to his tune. Hatutacheza ngoma yake. Unajua wengine, you realize, shetani akitaka kuexperiment chochote, Kuna watu wanapenda kuwaonea. Akitaka kutikisa kuona kama ndoa inaweza kutisika, anatembeleaga ya kwako. Akitaka kupima kama kaugonjwa kanaweza kutikisa, anakuja kwako. Yaani umekuwa wewe ni kitu cha experiment. Chochote shetani akileta kipya, anakujaga kwako kukifanyia majaribio. Tunatangaza mwaka huu hautakuwa mtu wa kufanyiwa majaribio. Nasema hivi, mwaka huu shetani hatafanya majaribio yake kwako. Nasema hatafanyia majaribio yake kwa mume wako, hatafanyia majaribio yako kwa watoto wako. Unajua nyinyi mnaongea kiafi wewe, kwani una kufunga tu kwani unasikia kuzimia? Kwani mimi nimekula na unaona vile na shout na unaona vile natoka jasho na nimefunga, nataka sauti itoke. These are prophetic words. Unakamata na unapokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunakataa chochote cha kufanyia experiment. Wewe utakuwa chombo cha experiment, cha majaribio. Sikiza, kama shetani anataka majaribio, akafanyie majaribio kwa wachawi. Hujasikia? Afanyie majaribio yake kwa wachawi. Lakini wewe kwako tunakataa, tunatangaza ni marufuku. Tunasema ni marufuku kwa shetani kufanya majaribio yake kwa mwili wako, kwa afya yako, kwa pesa zako, kwa uchumi wako, kwa maisha yako ya kiroho, kwa huduma yako, marufuku. So when we pray and when we fast, we are making a statement. Umeshaona? Wangapi hapa wanaangaliaga habari? Okay. Wangapi wanaangaliaga TV? Wengine waangaliaga. Nyinyi mnaangaliaga nini wengine? Ama mnaangaliaga redio? Okay. Haya, hata wale wanasikizaga redio, sio? Umeshagundua kuna saa nyingine inabidi huwa kunakuwa na press statement. Watu wanakuja wakiwa wamenyonga mateo, wamevaa vizuri na vipaza sauti pale, alafu wanachukuliwa, alafu wanasema Kiswahili press statement inaitwa, mnisaidie, press statement. Hey, press statement inaitwaje ile? Hamna Waswahili hapa. Wanakuja wanasema sisi kama fulani tumesema hii haiwezekani, tumekataa, tunasema tunataka hivi na hivyo ndio iwe hivyo, ama hivyo ama itakuwa hivi. Press statement. Sasa sikiza, wakati tunafunga na kuomba Januari, kwa maneno mengine tunajitokeza hapa mbele ya uwepo wa Bwana, mbele ya pepo akisikia, tunammekia statement, tunamwambia this time round, this year hutachezea afya zetu, this time hutachezea watoto wetu, this time hutachezea biashara zetu. We are making a statement, we have made a calendar. Oh, yeah. Oh, hallelujah. Nasema hallelujah. Kuna kalenda hapa tunatengeneza. Haleluya. Kuna vitu ambavyo umeandikiwa tunavifuta, tunavifuta. Chochote ulichoandikiwa na adui. Hiyo ripoti mbaya tunafuta. Hiyo ripoti ambayo inakungojea mwezi wa 6 nafuta. Oh, hiyo ripoti mbaya ambayo utaambiwa na daktari mwaka huu, oh, sijui una uvimbe, nasema tunafuta huo uvimbe kabla hujakuja. Unajua saa ingine unaenda unapimwa vitu vingine hata ni vitu tofauti, wanakuambia mbona kuna uvimbe, unaanza kuwa na wasiwasi, uvimbe tena. Kile ambacho unaumwa hakina uhusiano na uvimbe. Ni kalenda umepangiwa. Kumbe ulikuwa unangojea uende hospitali, alafu ikapimwa tu, by the way, check up tu, check up tu, unaambiwa kuna livimbe likubwa. Bwana asifiwe. Unaanza kufa kabla hujakufa. Nakataa ripoti mbaya. Nasema nakataa ripoti mbaya. Mwaka huu Ripoti zitakuwa ni nzuri, maana tumeomba, tumefanya mipango, tumetengeneza kalenda, tumekubaliana na mpango wa Bwana ya kwamba nitakuwa na afya, kwa kupigwa kwake nimepona. Oh, Yesu alibeba magonjwa yangu, Yesu akabeba madhaifu yangu. Ninajua neno la Mungu ni uponyaji, ni dawa kwa mifupa yangu, kama Mithali inasema. Ninakubaliana na ripoti ya Bwana. Biblia inasema, whose report will you believe? Mtaamini ripoti ya nani? Lakini nimesema nitaamini ripoti ya Yesu. Pe Yesu makofi. Inua mkono wako, sema Yesu, leo nakataa ripoti nyingine ya mateso, ya huzuni, nakubaliana na ripoti yako ya ushindi, ya amani, ya furaha, ya maendeleo, ya uponyaji. Napokea ripoti hiyo, napokea ripoti hiyo. Patia Yesu makofi. Hey, haleluya. Ni kweli mimi ni daktari, lakini kuna ripoti zingine ambazo daktari atakupatia utazikataa. Nasema utazikataa. Oh, nasema utazikataa, maana daktari anaweza kufika mahali ambapo ni mwisho, lakini Bwana bado hajafika mwisho. Yeye anaitwa Mungu wa miujiza. Anasema yaliyo magumu kwa mwanadamu yanawezekana kwake. Biblia inasema kwa yule anayeamini, all things are possible. To him who believes. Inawezekana daktari ameshindwa, masayansi wameshindwa, lakini kwa imani yako all things are possible. Sema all things are possible. Tena tena, all things are, sema yote yanawezekana. Twende. Twende tena. Mwaka huu na kutangazia yoyote ambaye alikuwa ni magumu, ambaye alikuwa yanashindikana hata 2025, natangaza as a prophetic word, natangaza kwa jina la Yesu, itawezekana mwaka huu, yatawezekana. Nasema yatawezekana. Milango iliyokuwa imefungwa mwaka huu itafunguliwa, maana itawezekana, maana umeanza vizuri. Mpe Yesu makofi. I don't know if you are getting me. Naona kwa nini tunaomba. Kwa hivyo wewe ambaye unabugia mandazi, samahani, hata mimi huwa nakulaga, lakini saa ingine angalia unataka mwaka uendeje. Sawa, mimi sikuhukumu kula mandazi, kula viazi karai, kula ndizi roast, hakuna shida. Lakini hizo ndizi roast kuna miezi haitakusaidia. Geukie mwenzako mwambie hizo ndizi roast hazitakusaidia miezi mingine. Na si umeishi miaka yote ukila wewe? Halo? Ndio unakula unakula mpaka unalala, unaota ukilishwa manyama, masupu, mapilau, unakula na mitura, umelala usiku unatoka, unaamka asubuhi umeshiba. Na watu nimewaombea kwa ofisi wanalishwa usiku mpaka hana appetite ya kula. Sasa mimi sijui kwa nini siku hizi basi nasikia tu nimeshiba shiba, nalishwa tu usiku. Nakwambia mwaka huu tunakataa, hautalishwa na adui shetani, hautalishwa ajenda zake, na chochote alichokulisha adui na kiondoke na ukitapike. Mungu akudeliver, akuweke huru. Oh. Hey. Ati unaota unakula mitura, Jesus. Ati unaota unaliwa manyama, Jesus. Hey, sema hey. Sikiza, tunakataa hivyo vitu ambayo adui anakulisha. Sikiza, anything you eat it becomes part of you. Chochote unachokula kinakuwa sehemu yako. Huu mwili unaouona ni matokeo ya vitu ambavyo nimekula kwa miaka mingi. So wakati shetani anakulisha vitu kwenye ndoto usiku, ni kwamba anaingiza vitu vyake ili uanze kufanana na hivyo. Lakini raundi hii, sema raundi hii. Sijasikia. Sema raundi hii, shetani utuchezei tena. Tumeharibu mipango yako. Piga kama unampigia, unipigii mimi.
Tunampigia Yesu. So when we pray and fast January, we are interrupting the program of the devil. Tunatatiza kalenda ambayo amekupangia, timetable. Ha? Unajua Biblia inasema we should not be ignorant of his schemes. Kiingereza inasema schemes. Kiswahili wamesema hila. But in English the word scheme, kwa walimu wanaelewa scheme ni nini. So unaelewa Stella? Scheme ni nini? Maana walimu huwa hawafundishagi bila scheme. Hebu nione walimu hapa mikono yao inue. Walimu wako wapi? Sasa wewe si mwalimu, ni mwalimu. Inua mkono. There's something we call scheme. Si mnajua mimi si mwalimu. Kazi ya scheme ni nini? Rose. Ratiba na mikakati ambayo itakuongoza kama ni tamu ama mwaka mzima, vile utakavyofanya kazi na vile utakavyofundisha watoto wako, ndio ikifika mwaka huo umeachieve, huo umefikia kitu fulani. Si ni sawa? Sasa shetani, Biblia inasema we should not be ignorant of his schemes. Kumaanisha shetani naye ana ajenda yake na timetable na ratiba, amekupangia vile mwaka utaenda. Hivi, hey, for your information, tayari ratiba imeshapangwa mpaka ya Disemba. Wewe ndio ulikuwa hujui. Shetani amekupangia vile huu mwaka utaenda. Ashakupangia vile utawahi. Unajua akikwambia utawahi, watu wengine hawaelewi. Mnajua kuwahi ni nini? Kuwahi ndio nini? Ama kuwahiwa? Ha? Ati? Ati? Ati kukata? Ati? Kufa. Watu wanaogopa kusema kufa. Sikiza, wengine wenu hamjui. Yaani katika kalenda na ratiba ya shetani mwaka huu, wengine wamepangiwa wasivuke 2027. In other words, wasipige kura 2027. Scheme amekupangia, lakini tunapoingia kwa maombi tunaharibu hiyo scheme, tunairarua. Ayayaya, fanya hivi, rrr, fanya rrr. Sikiza, leo tunararua programu yoyote, ratiba yoyote ya shetani kwa mwaka huu tunakataa. Is null and void. Nasema it is null and I. Mimi sijui energy niko nayo kama uko nayo. Nasema it is null and Bwana Yesu asifiwe. It is null and ni kama pale kotini anasema alafu anama ngap kwisha kale karungu anagonga. Hey, mwambie mtu mwaka huu shetani na ratiba yake watachanganyikiwa. Halo? Si Biblia inasema ya kwamba shetani anayumba yumba akizunguka akitafuta mtu ameze. Shetani anatafuta mtu ameze mwaka huu. Nasema hivi, kama kuna wakumezwa si mimi. Nasema kama kuna wakumezwa si mimi. Si useme hivyo. Kuna mwaka huu shetani, kuna watu wamepanga awalambe. Nasema hivi, kama ni wakulambwa si mimi. Ai, sema kama ni wakulambwa si mimi. Hakuna, haiwezekani. Anapotafuta wakumeza akameze, lakini mimi simezeki. Nasema mimi simezeki, na kama atanimeza kwa bahati mbaya atanitapika. Nasema kwa bahati mbaya akinimeza atanitapika. Ambia hivyo mtu. Hayo ndio tunakiri, ndio kibahati mbaya ukijikuta uko ndani utajikuta umetokezea tena. Bwana Yesu asifiwe. Yona alimezwa na samaki, lakini baadaye alitupwa kwa ufuoni. Natangaza kwa jina la Yesu, kama utajikuta pengine uko kwa hiyo nafasi ama hiyo program kibahati mbaya, may God make that devil to vomit you out. Nasema shetani akutapike. Nasema shetani atapike watoto wako, shetani atapike pesa zako, shetani atapike baraka zako, Shetani atapike afya yako, hauwezi kukaa ndani yake. You know, we are making very important declaration here. Huko katikati ndio hivi ndio pastor alikuwa anasema siku ile. Kumbe ilikuwa nipate ripoti hii. Nimemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakupangia. Kuna watu ambao wamekuja na ripoti pale ofisini, wakaonyesha ultrasound inaonyesha sijui kuna uvimbe, sijui upande gani wa yai, sijui upande wa kushoto, sijui wa kulia. Tukaomba tukakataa, nikamwambia rudi tena kapime, letee ripoti. Inaenda inapimwa, wanasema hey, mbona tuoni tena? Tulipima ilikuwa, lakini imeenda wapi? Kwa sababu gani? Kuna ripoti ambayo Mungu amekupangia. Nasema hautaekelewa vitu vya wengine. Sikiza, hautaekelewa shida za wengine. Ukisoma Biblia anasema kwamba sitawaekea magonjwa ya Wamisri. Kumbe kuna magonjwa ambayo yanaitanishwa na Wamisri. Oh, wanaitanishwa na Wamisri. Leo kwa jina la Yesu, magonjwa ambayo si ya kwako tunakataa. Na wacha kusema ugonjwa wangu, ugonjwa wetu, oh, pastor uelewi, huu ni ugonjwa wa nakataa. Ugonjwa wa ukoo nakataa. Ugonjwa wa kwetu nakataa. Nakataa asma si ya kwangu, vidonda vya tumbo si ya kwangu, kansa si ya kwangu, TB si ya kwangu, allergy si ya kwangu. Nakataa. Nakataa. Ugonjwa wangu. Hey, leo geukia mtu mwambie badilisha statement. Pastor, ile pressure yangu imepanda. Nakataa. Ukiniambia hivyo nakata simu. Ati pressure yako. Wewe sikiza, wewe hauna pressure yako. Aliye na pressure ni shetani. Oh, aliye na pressure ni shetani. Anajua muda wake umebakia muda kidogo, maana Yesu anakuja. Kwa hivyo Yesu, kwa hivyo huyo devil anatetemeka. Yeye ndio yuko na pressure. Oh, sema shetani, wewe ndio una pressure. Sisi hatuna pressure. Kifua kinabanaga na uliambiwa una asthma. Stop defining yourself with your circumstance, with your trouble. My God, stop that. Wacha kujiitanisha, kujitambulisha na shida na matatizo. Bwana asifiwe. Tunapoomba na kufunga, sia adui yoyote aliyekuchimbia shimo uangukie wewe na jamii yako, this time round atajikuta yeye akiwa ndani ya shimo na wewe ukiwa uko juu. Hamjaelewa. Hilo shimo uliochimbiwa huingii. Kwani si umuulize nani? Hamani alipanga vile Mordekai na wana wa Israeli watakufa wamalizike, akatengeneza mpaka mahali pa kunyonga watu. Hiyo ndio iliwanyonga. Yeyote anayekupangia unyongwe atajikuta akiwa kwa hiyo kamba akijinyonga mwenyewe. It's a prophetic word. Sikiza, yeyote anayekupangia mabaya, hayo mabaya ndio atampata yeye. Anasema hayo mabaya ndio atakayempatia yeye. Anayekuwazia kwamba watoto wako wasisome, nasema wa kwake ndio atakata kusoma.
Kwa nini utake wengine wasisome, wakwako wasome? Tunakataa. Kama unataka wangu wasisome, wakwako ndio hawatasoma. Mimi leo nasikia kukasirikia shetani. I don't know why. Nasikia hasira ingine. Maana for a long time shetani ametuzoea ya kwamba he can just say anything. No. We are making our statement. Kama kanisa tumemake statement yetu, hakuna mmoja wetu tamgusa. Halo, si tunaomba pamoja. Kwa hivyo tunakaviana, tunalindana kama kanisa, pamoja tunashinda. Nasema pamoja tunatoboa. Nasema pamoja tutatoboa. Nasema pamoja tutashinda. Wakati umekuwa ukiomba peke yako sawa na kufunga, but this time round we are united. Tunapigana na the same enemy. The enemy of my enemy, oh, the enemy of me is your enemy. Tuachane na kuangaliana kama maadui, ati ndugu fulani, dada fulani ndio adui yangu. No, we don't have enemies here. Geukia mwenzako mwambie hakuna maadui hapa. Mwambie shetani ndio adui. Number 4. Why do we pray and fast in January? Kwa nini Januari tunaomba na kufunga? It sharpens our spiritual hearing. Wakati tunafunga na kuomba mwezi huu, ni kwamba tunajinoa katika kusikia Mungu vizuri. Kama kuna wakati ambapo pengine masikio yako yatakuwa yamefungika, tunaanza kushughulikia masikio sahihi ili kwamba tumsikie Mungu anasema nini. So we are sharpening our hearing na kusikia kwetu kusikia lile Mungu anasema, because it's very important kusikia nini Mungu amesema. Kwa hivyo hata ukikutana na kitu gani mbele unasema Mungu ashasema. Okay, lakini Mungu alisema nini? Kwa hivyo it sharpens our hearing. In other words, we silence every voice around us and then so that we can hear God. Unajua kuna sauti nyingi zinazotaka kupata our attention. Hali, watu, matatizo, changamoto ni sauti zinataka zikukamate. Lakini wakati tunapofunga na kuomba ni kwamba tunashapeniwa, tunaacha kusikia sauti zingine zingine zingine, tunabakia tunakusikia sauti ya Bwana na kile Mungu anachosema. Na ninaomba katika jina la Yesu mwaka huu, sauti zingine zozote ambazo ni kinyume na neno la Bwana, ambazo ni kinyume na ahadi ya Bwana, tunanyamazisha hizo sauti. Sauti utakayosikia ni sauti ya Mungu. Nasema sauti utakayosikia ni sauti ya Mungu. Nasema sauti utakayosikia ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu haitakuvunja moyo. Sauti ya Mungu haitakutupa. Sauti ya Mungu haitakudharau. Sauti ya Mungu haitakudhihaki. Natangaza sauti ya Mungu itakuinua. Natangaza sauti ya Mungu itakupatia mafanikio kwa jina la Yesu. Mpatie Yesu makofi. Tuko namba ngapi? 5. Maombi ya kuanzia kuomba na kufunga Januari ni kwamba it is positioning us to where God is. Haya maombi yanatuwezesha kutupeleka katika nafasi ambayo Mungu yupo. Kuna pale ambapo Mungu yupo, na ni katika haya maombi tunaenda katika hiyo nafasi. Tunaondokea nafasi zingine ambazo si za Mungu. Tunaondokea nafasi zingine ambazo ni ovu kwetu, lakini tunakaa katika nafasi ambayo Mungu yuko. Tunakaa na kutembea na Mungu. Sema kutembea na Mungu. Sema kutembea na Mungu. Sema kutembea na Yesu. Sema kutembea na Yesu. Unatembea na yeye. Number 7.
6. Maombi na mfungo wa Januari, it weakens inherited patterns and cycles of your family before activation. It weakens, inadhoofisha mifumo ya kijamii, patterns, maregeleo ya kijamii. Sijui kama umeelewa, kila jamii iko na pattern. Kila familia iko na mfumo fulani. Kuna mambo ambayo yana tabia ya kujirudilia ukichunguza ukoo wenu. Kuna mambo kila mwaka lazima yatokee. Nyamwelewi. Kuna mambo kwa jamii yenu lazima yatokee, kwamba lazima kila mwaka muzike watu kadhaa. That is a pattern. Ya kwamba kila mwaka lazima mtu awe mgonjwa hali mahututi alazwe, mfano. Kuna ka pattern fulani ya kwamba kila mwaka lazima mtu azae kutoka nje. Oh. Sasa maombi ya kufunga na kuomba Januari yanavunja hizo pattern ambazo zilikuwa zitokee. Kama alikuwa amesema kwamba kila mwaka kwenyu lazima watatu waende, tunasema mwaka huu hakuna mtu anayeenda mwaka huu. Oh, hamjaelewa. We are breaking patterns and cycles. Maombi ya kufunga na kuomba yanakata hiyo pattern. Sababu ya muda sielezei sana, tukimbie. Okay, number 7. Wakati tunapoomba na kufunga Januari na kutafuta uso wa Mungu, ni kwamba we are addressing battles before they reach us. Hivi sasa hivi niangalie, kuna vita tunashughulikia ambavyo hizo vita bado hujakutana navyo, lakini kwa neema ya Mungu katika maombi haya tunashughulikia vita ambavyo bado hujakutana navyo. We are dealing with battles that are before us. Tunashughulikia vita ambavyo viko mbele yetu, vita ambavyo tutapigana navyo mwezi wa 8, vita ambavyo tutapigana navyo watoto wetu wakati wanapoenda kufanya final. Wengine ni form 4, wengine ni grade 9. Ha? Wakati huu tunapoomba tuna deal na hizo battle, ndio tukifika kule tunaona ushindi kwa sababu tulishughulikia hivyo vita. Kwa hivyo nataka niwaambie hivi, kuna vita tunavyoshughulikia wakati bado havijakuja, lakini kwa neema ya Mungu tunavipiga hivyo vita. We are fighting those battles. Geukie mwenzako mwambie tunapigana hivyo vita. Mwambie tunapigana hivyo vita. Number 8. It elevates us to our spiritual authority. Inainua kiwango chetu cha mamlaka. Wakati unapoomba na kufunga, kuna mamlaka ambayo mtu huwa anapewa. Kuna mamlaka na uwezo ambayo Mungu anaachilia katika maombi na kufunga, ili ya kwamba unapofikia maeneo fulani utatumia hiyo mamlaka. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walijaribu kukemea, wakajaribu kutoa pepo, pepo ikakataa kutoka. Maana kuna level ya authority walikuwa hawana. Sikiza, askari wote, sikiza, wote ni askari, lakini hawako level moja, hawako ranks moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa sote ni mapolisi, maaskari, lakini hatuko level moja. Kila mtu ana ranki yake, si ndio Ann? Kila mtu ana ranki, authority. Sasa katika ulimwengu wa roho tunapoingia kuomba na kufunga mwanzo wa mwaka, ni kwamba we are Collecting, we are obtaining authority. Sasa Yesu akamwambia namna hii haitoki kwa kufunga, bila kuomba na kufunga. Kumaanisha kuna level ya authority ambayo unaweza kupokea kwa kufunga na kuomba. Sijui kama umesikia. Kuna level ya authority unaweza kupokea katika kuomba na kufunga. So what we are trying to do, we are gathering authority. Tunabebana na mamlaka. Ndio tukifika tunaachilia mamlaka. Tunamwambia shetani, ondoka, hauna nafasi, ulichelewa, mamlaka nimepewa. So we are gathering authority here. This is a serious business. Kama ulikuwa unaomba ukiwa uelewi, elewa. We are serious here. Number 9. Our prayer and fasting in January, in this month, it is building our inner resilience. Inner resilience. Ile uvumilivu wa ndani. Kuna kitu ambacho kinaitwa uvumilivu wa kuvumilia vile mwaka, staying power. Yaani wa kuendelea kushikilia. Sikiza, mahali ambapo ungechoka kwa rahisi na kukata tamaa, hauchoki kwa sababu umejipanga. Inner resilience. Ndani unakuwa umetiwa nguvu, umekaa tayari, unavumilia, unajua jinsi ya kukaa ngangari. Ha. Na katika hiyo resilience pia we are depositing stamina for next month. Kwa miezi inayokuja tunagather stamina. Unaona wale watu wanainua hivi, wanajenga nini? Misuli, stamina, kwa sababu mbele watahitaji. Sasa hivi saizi tuko gym. We are gathering stamina. Tunajiwekea. Sikiza, wacha niwaambie, kuna watu hapa hawajaelewa hiyo point. Nikueleze vizuri. Kuna mambo saa hizi unaomba. Kuna prayer item nimeweka saa hizi kwako hai make sense. Pastor, tunaombea kitu kinanihusu nini? Ingawaje kuna wengine inawahusu. Umeona kuna point zingine hata unaomba tu lakini what we are doing ni kwamba tuna deposit. Sikiza, kuna maombi utaomba mwezi huu, huko mbele Martin utakutana na mambo utashindwa kuomba, lakini kwa sababu ulikuwa umewekeza hayo maombi, hayo maombi yatakutetea, hayo maombi Mungu atakumbuka, maana mbinguni hakuna dustbin. Geukia mwenzako mwambie mbinguni hakuna dustbin ya maombi. So what we are doing here, kuna vitu tunaomba sasa hivi nakaa viko relevant, lakini kule hayo maombi yatakusaidia. Nasema hayo maombi yatakusaidia miezi inayokuja. Ni hakiba. Kuna kitu kinaitwa prayer bank, banki ya maombi. Sema benki ya maombi. Unajua huwezi kwenda ukasema unaandika cheki utoe pesa mahali hujaekeza. Hasa Wakristo wengine wanajaribu kwenda ku withdraw wakati hawakuweka. Hasa Januari ni wakati wa kuweka. Januari ni muda wa kuwekeza. Geukia mtu mwambie ni wakati wa kuwekeza. I'm telling you, mimi najua hivi. Kuna kipindi kwa maisha yangu nimepitia mambo magumu, na unapitia mambo mpaka unashindwa hata nguvu ya kuomba. Kwanza hata hujui uombeje. Ushafika mahali hata hujui utavunja, utabomoa, utatakasa, utainua ama utaachilia fire. Mahali ambapo unashinda, what shall I do? Haya maombi ulioomba yatafanya kazi kwako. Wakati utakosa hata mtu wa kukuombea, wacha wanakudanganya, tunakuombea, Tunakuombea. Wengi wanaokuambia hivyo hawakuombei. Wakati hakuna watakaye kushikilia, wakati unalia, haya maombi Mungu atakushikilia. Utajikuta umepita hicho kipindi na Mungu akakupatia ushindi, kando na maumivu na kilio ulichokuwa nacho, maana Januari uliekeza. Sema kuwekeza. Number 10. When we pray and fast this month, huu mwezi, ni kwamba we are shifting atmospheres. Atmospheres for your family, for your business, for your ministry. Tunabadilisha mazingira. Mazingira ya jamii yako, mazingira ya watoto wako. In the realm of the spirit, tuna deal na atmospheres. Na nataka nikwambie, atmospheres are very important. Mazingira yalivyo. Kwa hivyo tunaweka mazingira ambayo yatatufaa kwa ajili ya upenyo. Tunaweka mazingira ambayo yatatufaa kwa ajili ya kusonga mbele na Mungu. We are shifting atmospheres. Tunaondoa mazingira ambayo ni ya kimapepo, mazingira ambayo ni ya kishetani tunayaondoa. Tunaachilia mazingira ya uwepo wa Bwana, ya kwamba kila siku kuanzia tarehe 1 pengine mpaka 30 ama 31 ya mwezi, it is the atmosphere of God that will reign. Ni uwepo wa Bwana utakao tutawala na utakao tuongoza. Tumeelewana mpaka hapo? Number 11. Namalizia hii story ya Januari alafu niende kwa kitu kingine. Kwa nini tukiomba na kufunga Januari, ni nini kinafanyika? Ni kwamba it prepares our hands to receive blessings from God. In other words, tunapoomba na kufunga mwezi huu ni kwamba tunamwambia Mungu tumeandaa mikono yetu. We are ready to receive. Mikono yetu iko wazi. Mioyo yetu iko wazi. Mikono yetu iko wazi. Mioyo yetu iko wazi. Fanya hivi. Mikono yetu iko wazi kupokea kile ulicho nacho. When we come in prayer and fasting, is that God, we are preparing our hands to receive from you. Bwana, kuna yale ambayo umetupangia mema mwaka huu, mikono yetu iko tayari kupokea kwa ajili ya familia na watoto wetu. We are ready. Mioyo yetu iko wazi. Moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, niko hapa, niguse tena, moyo wangu wazi, moyo wangu, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, niko hapa, niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi. Mwambie tena, moyo wangu uko wazi. Moyo wangu wazi, moyo wangu, moyo wangu wazi, niko hapa, niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi. So wakati tunapoomba na kufunga, tunamwambia God, we are ready. Our hands are open before you. Mioyo yetu imefunguka, mikono yetu iko wazi, tuko tayari kupokea yale ambayo umetuandalia. Lord, we are ready.
Tayari. Tuko tayari mema ulioachilia, tuko tayari kwa utajiri ulioachilia, tuko tayari kwa mazuri ambayo umeachilia. So nimekupatia umuhimu wa kuomba Januari, maombi ya kufunga na kuomba. Hata kama utakuwa hili kanisa ama utakuwa umesafiri ama kwa miaka ijayo, wafundishe na watoto wako. Januari ni mlango. Januari ni mzaliwa wa kwanza. Yale tunayopanga na kuyaweka tunatengeneza miezi mingine vile itakavyoenda. Kwa haraka mtazamo wako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tainua macho yetu yanaondoka kwa vitu. Na kuombea mwaka huu, na kubali Mungu hutumia watu, ni kweli. Atakaye kukubali, ondoa macho wako kwa watu. Najua Mungu atatumia watu, ni kweli. Najua Mungu atatumia destiny helpers, ni kweli. Remove your eyes from people, please. I don't know why. Tuondoe macho kwa watu, tumwangalie Mungu. Tumwangalie Mungu. Hai, sema tumwangalie Mungu. Geukie mwenzako, mwambie ondoa macho yako kwa watu. Mwambie ondoa macho yako kwa watu. Mwambie ondoa macho yako kwa vitu. Mwambie mwangalie Bwana. Ni kweli Mungu hutumia watu, sawa, lakini ni Mungu atakayewawezesha wakusaidie. Sawa eh? Nikaona article lingine ya gazeti, nilimtumia Peter usiku, niliona inasema hawa watu ambao waamini kama kuna Mungu, naitwa atheist, hawa ambao hawaamini kama kuna Mungu, ati wamelipia mtoto school fees. Sijui ni gazeti gani. Alafu ikaendelea ikasema na mama akamshukuru Mungu. Watu ambao hawamjui Mungu wanamkataa Mungu, lakini wakalipia mtoto karo. Lakini kinachonifurahisha, huyu mama baada ya kulipiwa na mtu ambaye hamjui Mungu, huyu mama akamshukuru Jehova.
Maana alijua hata kama haamini amenilipia, ni Mungu nayemtumikia ndiye aliyemfanya afanye haya. Ndiposa Mungu anaweza kutumia hata watu usiotarajia, hata watu maadui zako anaweza kuwatumia bado wakubariki, maana ni yeye. Hiyo statement nitaituma kwa grupu ione. Watu asiyemwamini Mungu akamlipia mtoto karo, lakini mama akamshukuru Mungu, maana alijua. Hallelujah. God is our source. Sema Mungu ndio chanzo chetu. Sema Mungu ni chanzo chetu. Number 2, faida ya kufunga ni kwamba it humbles us. Kama kuna njia ya wewe kunyenyekea, andika Zaburi 35 mstari wa 13 utasoma. Zaburi Psalms 35 and verse 13. Zaburi 35:13, andika Zaburi 69 mstari wa 10. Psalm 69 and verse 10. Andika Ezra 8:21. Ezra chapter 8 and verse 21. Ezra 8:21. Ya kwamba tunapofunga tunanyenyekea. Tunakuja mbele za Mungu. Tunanyenyekea katika kufunga. We are humbling ourselves. Njia moja ya kukusaidia kiburi chako kuteremka ni wewe kuomba na kufunga. Ukiomba sawa na kufunga sawa, kiburi kitashuka unless motive ni mbovu. Because in the olden time, wakati Mungu alikuwa ametangaza hukumu kwa mataifa, walivaa magunia, wakajipaka na majivu, wakafunga na kunyenyekea mbele za Mungu, na Mungu akasikia. Sikiza, fasting is one of the mechanism that helps us to humble ourselves before him. Kufunga ni chombo mojawapo kinachotumika kutufundisha kunyenyekea. Number 3, faida yake unapofunga ni nini? You get clarity and wisdom for your life. You get clarity of your life. Kuna watu watapata mwelekeo na direction kwa maisha yao wakati wameomba na kufunga. Huu ndio wakati ambapo Mungu hupeana watu hekima. There is wisdom that God is about to release to your life as you fast. Kuna hekima, kuna vitu ambavyo ulikuwa unashindwa kutatua. Mungu anakupatia hekima. Kuna ideas Mungu atakupatia katika mfungo huu. Ideas ambazo hazikuwa pale mwanzoni. Kuna ideas za kibiashara Mungu atakupatia baada ya prayer, these prayers. He will give you wisdom and clarity. Number 4, wakati tunafunga, kando na zile faida za kimwili, kando na faida zile za kiroho, pia inakusaidia kupata afya njema. Even madaktari na sayansi wana recommend kufunga, maana inasaidia mwili wako kusafisha sumu, kuregulate hormones, kuregulate toxins, to regulate vitu vingi ambavyo viko kwa mwili wako wakati unapofunga vinakuwa regulated. So it is healthy for you. Kwako wewe kufunga ni faida kwa afya yako. Kuna vitu ambavyo vinakaa shida kucontrol wakati, kama magonjwa ya kisukari. Fasting helps to control it. Good health unapokea. Magonjwa kama ya pressure, kuna vitu ambavyo vinapatikana kwa ajili ya kufunga. Number 5, when you fast, we draw closer to God. Tunamsongelea Mungu. Nasema tunamsongelea Mungu. Andika Yoel 2 mstari wa 12. Yoeli 2 mstari wa 12. Yoeli 2 mstari wa 12. Joel chapter 2 verse 12, the Bible says, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza.
Lakini hata sasa, yani hata leo, hata leo, sema hata leo. This verse is practical to us today. Hili andiko linatufaa. Hebu geukia mtu mwambie hili andiko linatufaa saa hizi. Kwa hivyo anapoongea haya maneno anaongea na wewe. Anasema hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yote. Unasikia? Biblia haisemi Mungu ndio anayekurudia. Biblia inasema nirudieni. Mara yote sisi ndio tunayemwacha Mungu. Anahitaji kumrudia Mungu ni wewe. Mungu hakuja, ni wewe uliyemwacha Mungu. Kwa hivyo kufunga kuna kufanya ni kuna kurudisha kwa Mungu. Anasema nirudieni mimi kwa mioyo yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. So fasting draws you closer to God. Kufunga kuna kusongeza karibu na Mungu. Kama kuna wakati utahisi uwepo wa Mungu maishani mwako, ni wakati uko katika maombi ya kufunga na kuomba. Namba 6, na hii nafikiri tulisema, it increases our sensitivity. Kiroho tunakuwa tuko makini, we become sensitive to the things of the spirit. Tunakuwa makini. Huu ndio muda unaweza kusikia neno la Mungu kwa urahisi. Huu ndio muda unaweza kuona vitu, maono, ndoto, Mungu akazungumza na wewe katika this period of fasting. Because we become sensitive. Our spirits are sensitized. Roho zetu ni kana kwamba zinakuwa makini zaidi, zinashikanisha. Ni kama network inakuwa full. Unajua simu ikiwa na network full haisumbui, si ndio? Ikiwa na bars ngapi ile nini bars ngapi? Ha? Ha? Ati? Wengine 4. Kwa hivyo hata hujajua ni miti manake ni nini. Kazi kwako. Sasa sikiza, wakati unasumbuliwa na network yako ya simu, wewe una jana nilikuwa niliongea na mke wangu jana. Na tukawa tunaongea naye kwa simu. Alafu ikafika mahali ikaanza kufanya ushasikia makorokocho korokocho, kumbe ni sababu ya network haiko vizuri. Ukiangalia utakuta zile bawa zimepungua. Network problem. Sasa nasema hivi, wakati unapofunga ni kwamba network inaimarishwa, inakuwa full. Sema full. Full network. Unakuwa uko sensitive kwa mambo ya Mungu, huchukui muda kushikanisha, unapika haraka. Wakati neno linatamkwa una pick, wakati prophecy inatolewa una pick, wakati matamko yana, you pick it fast because your spirit is sensitized. You are able to get it. Alafu wakati huu hata ukifundishwa neno unapata, unashikanisha revelation, mafunuo yanakuwa rahisi. Neno ulilosoma muda ulilolisikia, lakini ukisikia sana, nimeelewa, nimepata, hiyo point nimeona, ni mlango. Sensitivity of your spirit man. Kumbuka, your inner man, mtu wako wa ndani anakuwa in tune with God. 7, faida yake inakusaidia kujiandaa kwa ajili ya mwito ambao uko mbele yako. Kama Mathayo 4, Mathayo 4:1 hadi 2. Mathayo 4:1 hadi 2. Wakati Yesu, hivi unajua Yesu kabla ya kuanza huduma yake alienda kwanza kuomba na kufunga. Na yeye ni Mungu. Yesu ambaye ni Mungu amebatizwa, Roho Mtakatifu ameshuka juu yake. Wengine tungeshukua na Roho hapa tunaenda tunaanza injili. Akaamua kwenda kuomba na kufunga.
Kwa ajili ya kujiandaa huduma, kwa ajili ya kazi ambayo iko mbele yake. Kwa hivyo wakati kuna kitu kiko mbele yako, huduma ama kitu muhimu ambacho unahitaji Mungu aende na wewe, ni muhimu kutenga muda wa kuomba na kufunga ili Mungu akutangulie kwa kile unachotaka kufanya. Kinaweza kuwa ni cha kawaida, pengine ni masomo, pengine ni ndoa, pengine ni biashara unataka kuanza. Usijianzie hivi hivi. Begin with prayer and fasting. Ukimwambia Mungu akuonyeshe njia, unawekwa off. Sasa majaribu mengine unashinda rahisi ukiwa umefunga. Mengine majaribu tunaanguka sana, maana tunashiba sana. Kuna majaribu mengine na dhambi zingine, niangalie, zinahitajiki nguvu. Zinahitaji nini? Ha? Zinahitaji nguvu gani? Ati? Ati? Hebu ongeeni kwa nguvu, eh? Ehe. Asante mama. Kuna majaribu yanahitaji nguvu za mwili. Yaani huo umekula ugali vizuri. Sasa wakati umefunga mwili umekuwa weak, hisia zimekufa, kuna vitu vingine hutang'ang'ana navyo. Lakini wakati umeshiba kila saa, mpaka unateuka. I say, unasikia mwili unawashawasha tu, unasikia ufanye dhambi tu, unasikia nitarelease wapi, nitarelease wapi. Watu ni wa kiroho. Mnaelewa nasema nini? Eh? Maana unahitaji nini? Power. Sasa hii ugali unashiba ndio inakutatiza. Ndio macho funga. Si kila kitu cha kuangalia ni cha kuangalia. We tatoboka macho. Wacha kula na macho. Sikiza, dawa ya kula na macho ni ufunge. Wewe msiniangalie hivyo, watu wananiangalia, pastor hatuelewi. Utaelewa. Halo? Unajua hapa tuko grupu zote. Si unaelewa eh? Halo? Halo? Sasa kufunga kunaua mwili. Tamaa zingine tunazong'ang'ana nazo, I can tell you, even addictions. I am a witness that fasting can break addictions. Kufunga na maombi kunavunjaga addiction. Addiction Kiswahili ni? Kuna tabia na vitu watu wanafanya vingine ambavyo umeng'ang'ana kuacha, kufunga kunaweza kusaidia. Kwa mfano kama ni sigara, kama ni pombe. Sikiza, zina nguvu ya kuvunja some of these addictions. Hizo hamu zinakufa, unazivunja. Seriously praying and fasting. Unakuta wengine wana craving. Okay, wacha. Unajua nikisema sigara, watu wananiangalia, pastor unasema nini? Nikisema pombe, wengine pombe wananiangalia. Rahisi. Wangapi wana craving, wanasumbuliwa na sukari? Kupenda switi, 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 mashukari, mashukari. Kwani ni Tanzania? Huku Kenya hakuna. Sikiza, wacha nikupatie njia rahisi ya kushinda craving za hizi vitu vitamu tamu kama masukari, machokolete, maperemende na manini hini hiyo. Hizi zinaitwa zitu ni tropical. Unajua kuna watu wanakula pakiti nzima tropical in a day. Sijui kama mnajua hiyo. Ai, hati mnasema hii ni addiction. Sasa wakati unataka ku break from this craving, mwili unataka hizi vitu, One of the ways is through fasting. Fanya thorough prayer and fasting. You break it. I'm a witness. Najua hiyo unaweza kuishinda. Yani ukikaa kwa nyumba, yani kuna watu ukikaa kwa nyumba ukipiga kona hivi, kijiko cha sukari, unaenda kidogo unafua nguo mbili, ushapiga tena kijiko cha sukari. Ukishtukia sukari robo imeisha. Kuna watu sukari hazikae kwa nyumba. Tanzania si huku. Si huku Tanzania. Sasa ukiwa una hiyo shida, Mungu atakusaidia uvunje hizo vitu. Ha? Maana hizi zitakuharibia, hizo sukari mingi na maswiti kibao zitakuharibia meno, zitakuletea mwili kupanuka, kuongezeka. Sijui kama mnajua hizo vitu zinaongeza, kwa sababu hiyo ni extra sugar. Sugar extra ikiingia kwa mwili ambayo haitakikani, inapelekwa store, na store ndio inatengeneza mafuta. Mafuta ni store, excessive glucose. Utakuta ukistruggle na vitu kama hivyo, pia weight utakuwa na shida. Kinachofanya hey! Hati unataka kupunguza weight na unapambana, unakula masukari na maswiti. No, hiyo battle ni ngumu. Funga. We, naongea Kifaransa. Mnapata, mnashikanisha, lakini nyinyi watu mnajifanya kama nyinyi mko hii dunia kabisa. Yaani naongea na watu innocent. They don't know. Pastor, unaongea nini? So craving unaweza kuivunja na fasting. Sijui kama mnajua kuna pepo la ulafi. Ai? Eh? Pepo la nini? Ulafi. Unakuta kula tu, yani kila sikia unasikia kula, unasikia kula, ya huwezi kaa dakika 5 ushasikia mdomo umeni, yani unasikia ule ule tu. Saa ingine unahitaji kuvunja hiyo, otherwise unaishije? Yani umelala saa 3, saa 6 umeweka alamu, unaamka, unaenda kwa friji, unafungua, unakunywa kasoda, unarudi, unakaa. Hey, ukiamka asubuhi kabla ya maombi asubuhi, unaweka kitu kwa mdomo, alafu ndio unaanza maombi. Jamani, unakula utosheki, ugali mkubwa. Unajua saa ingine ukiangalia media unakuta mtu ameweka ugali kubwa, anashika hivi, Mungu anateremsha ugali, unashindwa. Kwani unakula unaenda unakufa kesho. Ulafi. Zingine unaangalia ni maroho yale yako ndani, wala huwezi kula kama mchwa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sitakula kama mchwa. Sema sitakula kama mchwa, hata sikuangalii. Hey. Shuleni kuna watoto tulikuwa nao wanakula mpaka unashangaa. Hey. Anakula, anafoja, anaenda raundi ya pili mpaka anafoji ile kanaitwa nini kale kakutikiwa? Ha? Milikadi. Anafuta, anaenda tena. Anaenda mara 3. Jamani. Ui. Na ni mwili tu huo. Na yeye asubuhi mkiamka, yeye ndio number 1 pale kwa chai. Hai. Wewe unahitaji maombi bwana. Kuna pepo linaitwa pepo la ulafi. Lazima uwe na kiasi bwana. Hai. Unakula kama unazikwa kesho. Jesus. Sema Jesus. Lakini I hope hapa hakuna watu kama hao. Ni wale tulikuwa nao shuleni. Kidogo chapati, kidogo umeitisha donati, kidogo mutura, kidogo mahindi choma. Ai! Ai! I say, nikikufundisha hii mambo ya chakula utachukia chakula, utakula kimpaka na uoga. Hii chakula hii imeletea watu shida kwa Biblia. Food, Chakula. Hii chakula hii ni tamu, lakini iko na shida. Chapati zinashikwa 6. My God. Zinateremeshwa. Unaangalia, my God, wewe moja unang'ang'ana. Mtu anakukunjia ngapi? 6. Alafu samahani upatikane ni mama, wewe ndio pale uko na hiyo shida, unasukuma sukuma. Ukikanga ukigeuza hivi umepiga moja, kanga piga hivi umepiga pili, ukipinga piga hivi ukimaliza umepiga 5, alafu ukija kupakulia watu jioni unashika 4. You need deliverance. Unahitaji ukombozi wewe. Alo, yani umeshikanisha mpaka Jesus. Hey. Ukipiga hesabu chapati zilikuwa mfuko mzima zitoke 20, unakuta zile zimefika mezani ni 15. Oh. Kuna mtu anahitaji deliverance. Na wewe unacheka chapati na nyama. Jesus. Nyama ni kilo 1, mzee ameleta, imekwanga ikikwanga, ikija mezani hata baba anakuuliza, kwani nilileta nusu kilo ama nileta 1 kg? Maana imefanywa kwa kila saa. Chumvi, unasikiza? Nilikuwa na test kama imeshika chumvi. Ukikoroga koroga hivi unachukua kamoja, unaanza kula zikiwa tambichi mpaka ije ive, umekula nyama karibu robo. You need Nimeona watu wameamka ise hii pointi. Hebu geukia mtu mcheke tu. Yaani huwezi kupika bila kuonja. Na kuna watu hata wakati oh haingumu mpaka unafungua uko maombi ya kufunga, lakini kwa sababu ya kuonjaonja kale kanyama na kaharufu umejikuta umefungua ukifunga ukifunga ukifunga. Na kuna watu wanaweza pika bila hata kuonja na chakula kikao uko sawa. Na kama ni lazima supeane mwingine basi aonje. Mbona ni wewe? Kufunga inatusaidia. Si unaona mimi nawapatia kitu kizuri. Fanya hivi. Sema pastor unatusaidia. Sema pastor unatusaidia. Sema pastor tunakupenda. Sema pastor endelea hivyo hivyo. Asante. Asante. Mnanitia moyo kabisa. Yeah. And then tumefika point ya ngapi? 9. Okay, point number 9. It breaks strongholds and brings freedom. Inavunja vizuizi na inaleta uhuru. Wakati ukisoma kitabu cha Isaiah 58 mstari wa 6 inatuelezea jinsi ambavyo kufunga kunatakana kufungue watu na kuwaweke huru. Kwa hivyo hiyo ni sehemu mojawapo ya kwamba inavunja vifungo. Sasa wacha tumalizie hapo kwa leo, kwa sababu points ni nyingi sana, hatuwezi kumalizia leo. Sasa sijui tutaita point, tutaita part 1 ama tuendelee zaidi kuhusu fasting. Mnaona tunahitaji tuendelee kuhusu fasting? Haya basi, hii leo part 1, part 2 next Sunday tutaendelea part 2 kuhusu kufunga na kuomba. Sawa. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo tumejifundisha. Tumejifundisha umuhimu wa ku guard the gate, kulinda malango. Januari kama mlango wa mwaka ni mlango wa miezi mingine, na ni hii inafungwa na kulindwa kupitia maombi na kufunga. Na tumeona faida za kufunga, kwamba kuna jinsi ambavyo Mungu anatusaidia. Na tamanio langu ni kwamba hata kwa wale ambao wanatusikiza, kwamba Mungu akusaidie na ufunuo huu wa kuomba na kufunga. Kuna vitu ambavyo katika maisha yako utavishinda kwa kuomba peke yake. Utahitaji kujitenga na chakula, utahitaji kujitenga na vitu kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Usiache chakula, uache kuomba. Afadhali ule.
Lakini unapofunga hakikisha umepata muda wa kuomba, umepata muda wa kumtafuta Mungu na kuombea. Baba, asante kwa wanaotutazama. Asante kwa ufunuo huu wa neno ambalo tumekuwa nao siku ya leo. Naomba Bwana ukawasaidie, wapatie neema mwaka huu ya kwamba maombi na kufunga yatakuwa sehemu yao. Na kushukuru Bwana kwa utukufu wako na uweza ambao unauachilia. Pokea sifa na heshima na wabarikisha wote. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Patie Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Tutakutana tena next Sunday, part 2 of Mysteries of Prayer and Fasting. Amen. Patie Yesu makofi.